Biblia Takatifu, kitabu cha Ufunuo sura ya 5, kumketisha Kristo kwenye kiti cha enzi. Ufunuo sura ya 5 fungu la kwanza mpaka la 14. Katika kujaribu kuelewa mandhari ya sura ya 5, tunapaswa kukumbuka kipengele muhimu cha kifasihi katika kitabu cha Ufunuo. Mara nyingi kifungu cha kumalizia cha sehemu fulani hufupisha sehemu iliyotangulia na pia hutabiri kinachofuata. Linganisha Ufunuo sura ya kwanza fungu la 20, Ufunuo sura ya 6 fungu la 17, Ufunuo sura ya 12 fungu la 17 na Ufunuo sura ya 11 fungu la 19. Ufunuo sura ya 3 fungu la 21 ni mfano wa kifungu hicho. Kinawaahidi washindi wa Laodikia kwamba mwishowe wataketi pamoja na Yesu katika kiti chake cha enzi, kama vile Yesu alivyoshinda na kuketi pamoja na Baba yake katika kiti chake cha enzi. Wakati kifungu hiki kinahitimisha ujumbe kwa makanisa saba, pia kinabainisha yaliyomo katika sura za 4 mpaka sura ya 7. Mtiririko wa maono. Kabla ya kufunua jinsi ahadi ya Yesu kwa washindi ya kuketi naye kwenye kiti cha enzi itakavyotimizwa, Yohana anaonesha kwanza jinsi Yesu mwenyewe alivyoshinda na kuketi na Baba yake kwenye kiti cha enzi. Sura ya 4 inalenga kiti cha enzi cha mbinguni ambacho Mungu Baba ameketi juu yake. Sura ya 5 inalenga Yesu ambaye alishinda na kuungana na Baba kwenye kiti cha enzi baada ya kupaa mbinguni. Ufunuo sura ya 5 fungu la 5. Sura ya 6 inasimulia ufunguzi wa mihuri saba ambayo kimaandishi inafafanua uzoefu wa watu wa Mungu katika kushinda, jambo linaloonyesha kwa nini wanastahili kushiriki kiti cha enzi na Yesu. Sura ya 7 inawaonesha watu wa Mungu wakiwa mbele ya kiti cha enzi cha Mungu wakishiriki kikamilifu katika ibada ya mbinguni pamoja na Kristo. Muhtasari kwa mpangilio. Ufunuo sura ya 4 mpaka ya 5, Kristo akishinda na kuungana na Baba katika kiti cha enzi. Ufunuo sura ya 6, mihuri saba ikieleza mchakato wa watu wa Mungu kushinda ili washiriki katika kiti cha enzi cha Kristo. Ufunuo sura ya 7, watu wa Mungu wakishiriki kiti cha enzi pamoja na Yesu wakiwa sehemu ya ibada ya mbinguni. Hivyo basi, tunaposogea kupitia mandhari ya sura ya 4 na ya 5, tunapaswa kuendelea kuwa na Ufunuo sura ya 3 fungu la 21 akilini, kwa kuwa ndicho ufunguo wa kufafanua maana ya maono haya. Ufunuo sura ya 4 mpaka ya 5, nikaona katika mkono wa kuume wa yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi gombo lililoandikwa ndani na nyuma limefungwa kwa mihuri saba. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kulifungua gombo hili na kuivunja mihuri yake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kulifungua gombo hili wala kuliangalia. Nikalia sana kwa sababu hakupatikana mtu yoyote astahilie kulifungua gombo hilo wala kuliangalia. Mmoja wa wale wazee akanambia, usilie, tazama, Simba wa kabila la Yuda, shina la Daudi, ameshinda ili aweze kulifungua gombo na mihuri yake saba. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na katikati ya wale viumbe wanne walio hai na katikati ya wale wazee 24 mwana-kondoo amesimama kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambayo ndiyo roho saba za Mungu zilizotumwa duniani kote. Akaja akalitoa lile gombo kutoka mkono wa kuume wa yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, na alipolishika lile gombo, wale viumbe wanne walio hai na wazee 24 wakaanguka chini mbele za mwana kondoo, kila mmoja akiwa na kinubi na bakuli za dhahabu zilizojaa uvumba, ambazo ni maombi ya watakatifu. Wakaimba wimbo mpya wakisema, wewe wastahili kukitwaa na kulitwaa lile gombo na kufunua mihuri yake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na taifa na jamaa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao watamiliki juu ya nchi. Nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi kuzunguka kile kiti cha enzi na wale viumbe walio hai na wale wazee, hesabu yao ilikuwa maelfu mara maelfu na 10,000 mara 10,000, wakisema kwa sauti kuu, anastahili mwana-kondoo aliyechinjwa kupokea nguvu na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Kila kiumbe kilicho mbinguni na kilicho juu ya nchi na kilicho chini ya nchi na kilicho baharini na vyote vilivyomo ndani yake, nikavisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza vina yeye aketie juu ya kiti cha enzi na mwana-kondoo hata milele na milele. Na wale viumbe wanne walio hai walikuwa wakisema amina. Wale wazee wakaanguka chini na kusujudu. Ufunuo sura ya 5, gombo la mihuri saba, maelezo yake. Sura ya 5 ya Ufunuo inaendelea na mandhari ya chumba cha enzi iliyoanza katika sura ya 4. Wakati sura ya 4 inatoa picha ya jumla ya chumba cha enzi Cha mbinguni na shughuli zake za kawaida. Sura ya 5 inasimulia tukio lililotokea katika wakati maalum wa kihistoria na wokovu. Gombo lililoitwa mihuri saba, Ufunuo sura ya 5 fungu la kwanza. Ibada kuu yenye fahari katika chumba cha enzi inavurugwa kwa muda mfupi baada na wakati macho ya wote yanageukia kiti cha enzi. Yohana anapoangalia anaona gombo juu ya kiti cha enzi upande wa kuume wa Mungu. Katika siku za Yohana, magombo yalikuwa chombo cha kawaida cha kuandikia. Ufunuo sura ya 6 fungu la 13. Lugha ya Kiyunani inayoelezea andiko hili inaonyesha wazi kuwa gombo lilikuwa limewekwa upande wa kuume wa Mungu juu ya enzi, sio katika mkono wa kuume wa Mungu kama tafsiri nyingi zinavyosema. Ufunuo sura ya 5 na lile fungu la kwanza. Katika Israeli ya kale, viti vya enzi vilikuwa vikubwa vya kutosha kukaa zaidi ya mtu mmoja. Kuketi upande wa kuume wa mfalme kulikuwa cheo cha juu kabisa cha heshima. Linganisha na Wafalme wa Kwanza sura ya 2 fungu la 19. Waisraeli waliamini kwamba mfalme wa Israeli anaketi upande wa kuume wa Mungu kama mshirika wa utawala wa Mungu. Zaburi sura ya 80 fungu la 17, Zaburi 110 fungu la kwanza. Hii ina maana kuwa gombo lilipoonekana limewekwa upande wa kuume wa Mungu lilionyesha kuwa yeyote atakayelipokea gombo hilo anachukua pia nafasi yake juu ya enzi, kushiriki mamlaka ya Mungu. Hivyo basi, Yesu alipolipokea gombo, Ufunuo sura ya 5 fungu la 8, aliketi upande wa kuume wa Baba na akachukua nafasi yake kama mfalme mpya wa ukoo wa kifalme wa Daudi. Ufunuo sura ya 5 na lile fungu la 5. Yohana anaeleza gombo hilo kama opisografu, yaani hati iliyoandikwa pande zote mbili, ndani na nyuma. Ufunuo sura ya 5 fungu la kwanza. Hii inamaanisha kwamba kulikuwa na maandiko mengi sana yaliyohifadhiwa humo. Inatufanya tukumbuke mbao mbili za ushuhuda ambazo Musa alizishusha kutoka Sinai, ambazo ziliandikwa pande zote mbili, upande huu na upande huu, Kutoka sura ya 32 na ile fungu la 15. Vile vile Nabii Ezekiel aliwahi kuonyeshwa gombo lililokuwa limeandikwa mbele na nyuma likiwa na hukumu dhidi ya Israeli. Ezekiel sura ya 2 fungu la 9 mpaka fungu la 10. Hii inatupa wazo kwamba gombo la Ufunuo sura ya 5 linahusu agano la Mungu na watu wake pamoja na ufunuo wa kinabii wa mambo yajayo. Yohana anasema kuwa gombo lilikuwa limefungwa kwa mihuri saba. Ufunuo sura ya 5 fungu la kwanza. Katika nyakati za kale, hati ya kisheria iliwekwa mihuri mwishoni kwa kutumia pete maalumu baada ya maandiko kuandikwa. Ili kulinda hati isiharibiwe au kubadilishwa, gombo lilifungwa kwa kamba na kuzibwa kwa mivungu ya udongo au nta yenye muhuri juu yake. Hati haingeweza kufunguliwa wala yaliyomo kusomwa hadi muhuri uvunjwe na mtu aliyeidhinishwa. Kwa hiyo mihuri saba inamaanisha kuwa gombo hili lilikuwa siri ya Mungu, mpango wa wokovu na hukumu za mwisho ambao ungefunguliwa tu na yule mwenye mamlaka ya kipekee, yaani mwana-kondoo Yesu Kristo. Gombo lililotiwa mihuri saba. Maelezo ya ziada. Ufunuo sura ya 5 fungu la kwanza mpaka la 3. Kwamba gombo lilikuwa limefungwa kwa mihuri saba linaonyesha kuwa lilikuwa limefungwa kabisa na kwa usalama, kiasi kwamba hakuna yeyote ulimwenguni kote aliyeweza kulifungua na kusoma yaliyomo. Ufunuo sura ya 5 fungu la 3. Katika siku za Yohana haikuwa jambo geni kwa hati kufungwa kwa mihuri mingi. Sheria ya Kirumi ilihitaji kwamba wosia au agano la mwisho liwekwe muhuri angalau kwa mihuri saba ya mashahidi ili kuthibitisha uhalali wake. Hivyo basi, gombo aliloliona Yohana lilikuwa sawa na hati ya kisheria iliyokunjwa, kufungwa kwa kamba na mihuri ya nta ikatiwa juu ya fundo. Hati hiyo isingeweza kufunguliwa wala kusomwa hadi mihuri yote ivunjwe na mtu aliyeidhinishwa. Kwa hiyo kuvunjwa kwa mihuri saba ni maandalizi ya kufungua gombo na kufunua yaliyomo. Ufunuo sura ya 6. Katika Biblia, kufunga kwa muhuri kunamaanisha kuficha au kufungua ufunuo wa Mungu hadi wakati uliowekwa, kwa sababu wanadamu hawakuwa tayari kuelewa. Danieli 12 fungu la 4, fungu la 9, Ufunuo sura ya 10 fungu la 4. Gombo la Ufunuo sura ya 5 lilitiwa mihuri kwa kusudi la wazi la kuficha yaliyomo hadi atakapokuja yule mwenye mamlaka ya kuyafunua. Kwa kuwa limefungwa, hakuna mtu aliyeweza kulifungua gombo wala kulichunguza. Ufunuo sura ya 5 fungu la 3. Kuna mitazamo mingi kuhusu gombo hili linaashiria nini. Ufunuo sura ya 10 fungu la 7 unaonyesha kuwa yaliyomo yanahusiana na siri ya Mungu, yaani kusudi lake la kushughulikia tatizo la dhambi, kuokoa wanadamu walioanguka na kusimamisha ufalme wake wa milele. Siri hii imekuwa imefichwa kwa vizazi, lakini imeanza kufunuliwa kwa kuja kwa Kristo na kuhubiri Kwa Injili. Warumi sura ya 16 fungu la 25 na 26, Wakorinto wa kwanza sura ya 2 fungu la 6 mpaka la 10, Waefeso sura ya 3 fungu la kwanza mpaka la 12. Hata hivyo itakamilika kikamilifu kwa sauti ya baragumu ya 7. Ufunuo sura ya 10 lile fungu la 7. Maoni ya Ellen G. White. Ellen G. White anasema gombo lililotiwa mihuri linajumuisha kumbukumbu ya pambano kuu kati ya Kristo na Shetani. Ndani yake mna historia ya uongozi wa Mungu, historia ya kinabii ya mataifa na kanisa, maneno ya Mungu, mamlaka yake, amri zake na sheria zake, ushauri wote wa mfano wa Mungu wa milele, historia ya nguvu zote za utawala za mataifa katika mwanzo wa dunia hadi mwisho wake. Hivyo basi, gombo lililotiwa mihuri linawakilisha mpango wa wokovu wa Mungu. Ikiwa gombo limefungwa, mpango wa wokovu unabaki haujatimizwa, lakini linapofunguliwa na mwanakondoo, mpango huu unaanza kutekelezwa kwa uhalisi. Mgogoro katika chumba cha enzi, Ufunuo sura ya 5 fungu la 2 mpaka la 6. Yohana anapoendelea kutazama, mgogoro unaibuka katika chumba cha enzi. Sifa zote na ibada zinasimama ghafla baada ya malaika mkuu kupaza sauti akiuliza, ni nani anayestahili kulifungua gombo na kuivunja mihuri yake? Ufunuo sura ya 5 fungu la 2. Sharti la kustahili. Ili mtu achukue gombo kutoka kwenye enzi, alifungue na kusoma yaliyomo, ilibidi apimwe kuwa anastahili. Katika nyakati za Yohana, ustahili ulimaanisha sifa ya pekee iliyomfanya mtu kuwa tayari kwa heshima ya juu, mara nyingi ikithibitishwa na ushujaa au ufanisi wa kipekee vitani. Katika Ufunuo sura ya 4 fungu la 11, ni Mungu pekee anayestahili kupokea utukufu, heshima na nguvu kwa sababu ya uweza wake wa uumbaji. Hivyo basi, kuchukua na kufungua gombo kulihitaji sifa ya kipekee ya uungu, yani damu ya mwana kondoo. Ufunuo sura ya 5 fungu la 9. Kwa sababu hiyo, haishangazi kwamba hakuna kiumbe chochote kilichoumbwa ulimwenguni kote kilichoweza kustahili kufanikisha jambo hili. Ufunuo sura ya 5 na lile fungu la 3. Kilio cha Yohana. Kutokuweza kupatikana kwa anayestahili kulisababisha uchungu na huzuni kwa Yohana, naye akaanza kulia sana. Ufunuo sura ya 5 fungu la 4. Lakini mmoja wa wale wazee alikuja kwake akimwambia, usilie, tazama simba wa kabila la Yuda, chipukizi la Daudi, ameshinda. Yeye ndiye awezaye kuvunja mihuri na kulifungua gombo. Ufunuo sura ya 5 na lile fungu la 5. Simba na mwana-kondoo. Simba anamwakilisha Yesu kwa kila alichofanya, ameshinda. Yeye anatoka katika uzao wa Daudi na kabila la Yuda, alivyotabiriwa kuhusu Masihi na ilivyokuwa imetabiriwa. Yeye pekee katika ulimwengu wote ni sawa na Mungu, kwa hiyo anastahili kukaa kwenye enzi na kutawala. Lakini Yohana alipogeuka kuona simba, aliona mwana-kondoo aliyechinjwa. Ufunuo sura ya 5 fungu lile la 6. Hii inatufundisha kwamba simba inahusu kushinda kwa Kristo, mwana-kondoo inahusu jinsi alivyoshinda kwa njia ya kifo chake cha dhabihu msalabani. Ni msalaba unaomfanya Yesu kuwa wa kipekee. Ushindi wake pale msalabani unamfanya astahili kulichukua gombo, kulivunja mihuri yake na kurejea tena kukalia enzi ya mbinguni aliyoishiriki na Baba tangu milele, ambayo aliiacha kwa hiari alipokuja duniani kufa msalabani. Ufunuo sura ya 3 lile fungu la 21. Kristo mwana-kondoo. Ufunuo sura ya 5 fungu la 6. Kristo mwana-kondoo anaelezewa kuwa na pembe 7 na macho 7. Ufunuo sura ya 5 fungu la 6. Pembe zinawakilisha mamlaka na nguvu za kifalme. Macho yanawakilisha ufahamu, maarifa na hekima ya kiroho. Namba 7 ni ishara ya ukamilifu. Kwa hivyo Yesu ana mamlaka kamili ya kutawala ulimwengu mzima. Pembe 7. Yesu ana ufahamu kamili na maarifa yote. Macho 7. Namba 7 inakuwa ya kipekee zaidi kwa kuwa gombo lenyewe limefungwa kwa mihuri 7. Pembe 7 zinadhihirisha uwezo wa Yesu, uhodari wa kiungu unaompa nguvu ya kulichukua gombo lililofungwa na kulifungua. Macho 7 yanadhihirisha ujuzi na hekima kamili, uwezo wa kujua yote. Kristo ana uwezo huo unaomwezesha kulisoma gombo na kuwaongoza watu wake kwa yale yaliyomo ndani yake. Kuwekwa kiti cha enzi kwa mfalme, kwa wafalme wa Israeli katika kipindi cha mwanzo cha historia yao, mfalme pekee wa Israeli alikuwa Mungu mwenyewe, kwa kuwa hakukuwa na mtawala wa kidunia wa kuongoza taifa. Hali nchini ilikuwa ya machafuko. Waamuzi sura ya 17 fungu la 6, Waamuzi sura ya 21 fungu la 25. Kwa ombi la watu, Mungu aliwaruhusu waweke mfumo wa kifalme, ingawa Mungu ndiye aliyekuwa mfalme wao wa Israeli. Samueli wa kwanza sura ya 8 fungu la 7, Samueli wa kwanza sura ya 8 fungu la 23. Hata hivyo, kulikuwa na sharti muhimu. Mfalme mpya wa Israeli alipotawazwa, alipaswa kuchukua nakala ya gombo la Torati na kuliweka karibu na kiti chake cha enzi katika kipindi chote cha utawala wake. Kumbukumbu la Torati sura ya 17 fungu la 18 mpaka 20. Wajibu wake mkuu ulikuwa kusoma gombo hilo mara kwa mara, kulitii na kuwafundisha watu masharti yake. Uaminifu wake kwa gombo la agano ungeleta baraka kwa taifa lote. Gombo ambalo mfalme wa Israeli alipaswa kuliongoza lilikuwa ni kumbukumbu la Torati, yaani kitabu cha agano la Mungu na watu wake wa Israeli. Gombo hili lilihusiana na katiba ya ufalme, likiwa na maelekezo juu ya Mungu kuhusu maisha ya taifa. Pia lilieleza masharti na vipengele vya agano pamoja na ahadi za Mungu kwa watu wake. Katika kutawazwa kwa mfalme wa kwanza wa Israeli, Samueli alimkabidhi Sauli gombo la Torati, Samueli wa kwanza sura ya 10 fungu la 25. Lakini kwa kuwa Sauli hakulizingatia agano hili, aliondolewa na nafasi yake kuchukuliwa na Daudi. Ufalme wa Daudi na mwanaye Suleiman ulifikia kilele cha historia ya Israeli, kipindi kinachoitwa enzi ya dhahabu ya taifa. Ufalme wa Daudi ukawa mfano bora wa kifalme. Zaburi sura ya 72. Mungu alifanya ahadi ya agano kwa Daudi kwamba uzao wake utatawala milele juu ya kiti cha enzi cha Yerusalemu. Zaburi 132 fungu la 11 mpaka fungu la 12. Hilo ndilo chimbuko la dhana ya kiti cha enzi cha Daudi ambayo inahusiana moja kwa moja na mandhari ya Ufunuo sura ya 5 ambapo Yesu anaitwa Simba wa kabila la Yuda, chipukizi la Daudi, Ufunuo sura ya 5 fungu la 5. Katika Agano Jipya Yesu mara nyingi huitwa mwana wa Daudi atakayeketi juu ya kiti cha enzi cha Daudi na kutawala. Luka sura ya 1 fungu la 32 mpaka 33. Matendo ya Mitume sura ya 13 fungu la 22 mpaka 23. Baada ya kupaa kwake mbinguni, Yesu alikaa kwenye kiti cha enzi mkono wa kuume wa Baba. Mathayo sura ya 26 fungu la 64, Waebrania sura ya 8 fungu la 1. Katika historia ya Israeli, gombo la agano baadaye likawa ishara ya kutawazwa kwa mfalme. Kwa kulichukua gombo, mfalme mpya aliketi kwenye kiti cha enzi na kuanza kutawala rasmi. Kwa mfano, wakati wa kutawazwa kwa mfalme Yoashi, alipatiwa nakala ya gombo la agano pamoja na taji kama alama za kifalme. Wafalme wa Pili sura ya 11 fungu lile la 12. Gombo mikononi mwa mfalme na taji kichwani mwake vilimthibitisha kama mfalme halali. Sherehe hii ilikamilika kwa watu wote kushangilia kwa furaha, wakimtambua mfalme na kujisalimisha chini ya mamlaka yake. Kwa hiyo, kwa watu wa Israeli kumiliki gombo la agano na uwezo wa kulifungua kulikuwa sawa na nguvu na mamlaka ya kutawala. Umuhimu wa gombo kwa mfalme wa Israeli. Kusoma na kulifafanua gombo kulionyesha haki ya mfalme kutawala na kuhukumu taifa. Gombo lililokuwa mikononi mwa mfalme lilihesabiwa kama fimbo yake ya kifalme, ishara ya enzi yake. Hata hivyo, kwa mfalme wajibu wa kulisoma na kulitii gombo ulikuwa ukumbusho kwamba mamlaka yake hayakuwa ya mwisho, bali alikuwa anawajibika kwa mamlaka iliyo juu yake, yaani Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mfalme hakuwa mtawala wa pekee kwa taifa, alikuwa akiketi juu ya kiti cha enzi cha Mungu. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29 fungu la 23, sura ya 28 fungu la 5 pia. Katika nafasi hiyo mfalme alimwakilisha Mungu mbele ya watu, na jukumu lake kuu lilikuwa kuwafundisha sheria ya Mungu iliyokuwa imeandikwa kwenye gombo la agano. Kwa namna hiyo, mfalme wa Israeli alikuwa mpatanishi wa agano na mlinzi wa sheria ya Mungu katika nchi. Kufungwa kwa gombo la agano. Agano la Kale linaonyesha kwamba wafalme wa Israeli mara chache walifuata kitabu cha agano kwa sababu ya kutokutii kwao na kwa watu. Manabii walitangaza kwamba gombo la agano la sheria limefungwa. Isaya sura ya 8 fungu la 16. Isaya sura ya 29 fungu la 9 mpaka la 14 linaonyesha kwamba kutoelewa gombo kulitokana na kufungwa kwake. Kifungu cha kufungwa kilikuwa ishara ya udhaifu wa mwanadamu kuelewa mapenzi ya Mungu yaliyofunuliwa katika kitabu cha sheria na maneno ya kinabii. Baada ya uhamisho Babeli, Wayahudi hawakuwa tena na mfalme wa uzao wa Daudi aliyeketi Yerusalemu kutawala watu kwa mujibu wa kitabu cha agano. Vyanzo vya Kiyahudi vinaonyesha kuwa Wayahudi wa siku za Yohana waliamini kwa msingi wa Isaya sura ya 8 fungu la 16 kwamba gombo la sheria kama kitabu cha agano lilifungwa wakati wa uhamisho wa Babeli kwa sababu ya kutotii kwa wafalme na watu. Wakati ufalme wa kifalme wa Daudi ulipoisha, manabii walinena kuhusu mfalme wa kimasihi atokaye katika ukoo wa Daudi ambaye angekuwa anastahili kuketi juu ya kiti cha enzi cha Daudi na kutawala. Yeremia sura ya 23 fungu la 5 mpaka la 6, 33 fungu la 15 mpaka 22, Ezekiel sura ya 34 fungu la 23 mpaka 25, Ezekiel sura ya 37 fungu la 24 mpaka 28. Watu walitamani kwa shauku mfalme bora wa ukoo wa Daudi ambaye angeketi juu ya kiti cha enzi cha Israeli na kutawala kwa haki. Yeye ndiye ambaye angefungua Gombo lililofungwa la agano na kuwafundisha watu mapenzi ya Mungu. Katika misingi hii, Wayahudi wa siku za Yohana walijenga uelewa wao wa ujio wa Masihi mwana wa Daudi atokaye kabila la Yuda. Agano Jipya linafunua kwamba tumaini na matarajio haya yalitimizwa ndani ya Yesu Kristo. Luka sura ya kwanza fungu la 32 na 33, Matendo ya Mitume sura ya pili fungu la 29 mpaka 36. Kuwekwa kiti cha enzi cha Kristo. Ufunuo sura ya 5 fungu la 7 mpaka 14. Ufunuo 5 unaelezea kuwekwa kwa Yesu katika hekalu la mbinguni baada ya kupaa kwake. Lugha iliyotumika inahusiana moja kwa moja na wafalme wa Israeli katika Agano la Kale. Gombo la mihuri saba ambalo Yohana aliona Yesu akilichukua kutoka katika kiti cha enzi mkono wa kulia mwa Baba linahusiana na gombo la Agano la Sheria ambalo lilitolewa kwa wafalme wa Israeli wakati wa kuwekwa kwao. Kulipokea gombo kulimaanisha kuwa na haki ya kuketi kwenye kiti cha enzi na kutawala. Kulifungua gombo kulimaanisha kufunua mipango au mpango wa Mungu wa wokovu kwa wanadamu waliopotea. Ushindi wa Kristo msalabani na gombo la agano. Ushindi wa Kristo msalabani ulimfanya astahili kulichukua na kulifungua gombo la agano ambalo kwa sababu ya kutotii kwa wanadamu lilikuwa limefungwa. Katika chumba cha enzi cha mbinguni, Kristo mwana kondoo alipoikaribia enzi na kulipokea gombo, wimbo wa sifa na ibada ulipanda kutoka kwa kusanyiko la mbinguni likikili tendo hilo. Ufunuo sura ya 5 fungu la 7 mpaka 14. Kwa hiyo ulikuwa kilele cha tukio. Gombo la agano ambalo lilikuwa limefungwa na kuwekwa kwa vizazi vingi sasa lilitiwa mikononi mwa Kristo aliyeshinda, mfalme wa muda mrefu aliyesubiriwa kutoka ukoo wa Daudi na simba wa kabila la Yuda. Kwa kuwa gombo linaashiria haki ya kutawala, tendo la kulipokea gombo lilimfanya Kristo kuwa mfalme halali wa ulimwengu wote. Aliketi kwenye kiti cha enzi na kushiriki mamlaka ya kifalme pamoja na Baba. Ufunuo sura ya 3 fungu la 21. Sasa Baba analitawala na anatawala ulimwengu kupitia Mwana. Mamlaka yote na enzi yote vimepewa yeye. Mathayo sura ya 28 fungu la 18. Kristo sasa yuko juu sana kuliko enzi zote na mamlaka na nguvu na utawala na kila jina litajiwalo, si katika ulimwengu huu tu bali hata katika ulimwengu ule ujao. Waefeso sura ya kwanza fungu la 21. Kwa sababu hiyo Kristo anapokea utukufu na ibada kutoka kwa viumbe wanne wenye uhai na wazee 24 waliomwinamia na kumwabudu. Unastahili kulipokea gombo na kuzivunja mihuri yake. Ufunuo sura ya 5 fungu la 9. Sauti hii iliunganishwa na malaika wasiohesabika. Mwana-kondoo aliyechinjwa anastahili kupata nguvu na utajiri na hekima na uweza na heshima na utukufu na baraka. Ufunuo sura ya 5 fungu la 12. Hatimaye Baba na Kristo kwa pamoja wanapokea heshima na ibada kutoka kwa viumbe vyote vya mbinguni. Kwa yeye aketie juu ya kiti cha enzi na kwa mwana kondoo iwe baraka na heshima na utukufu na uweza hata milele na milele. Ufunuo sura ya 5 fungu la 15. Hizi ni sifa zinazomfaa mfalme tu. Kuchukua gombo kwa mfano wa Kristo mwana kondoo kulimaanisha kuhamishwa kwa mamlaka kutoka kwa shetani kwenda kwa Kristo. Mwanafunzi Adela Yarbro Collins anaandika, shida inayolikabili baraza la mbinguni ni uasi wa shetani ambao ni sawa na uasi duniani. Machozi ya Yohana yalionyesha tamaa ya waaminio kuona hali hiyo ikirekebishwa. Kwa kuanguka kwa wanadamu katika dhambi, binadamu walipotea na kukosa tumaini. Kwa kujipatia utawala juu ya dunia, Luka sura ya 4 fungu la 6, shetani akawa mkuu wa ulimwengu huu. Yohana sura ya 12 fungu la 31, Yohana sura ya 14 fungu la 30, Yohana sura ya 16 fungu la 11. Lakini sasa kile kilichopotezwa na Adamu kimepatikana tena na Kristo. Kuwekwa kwake kwenye kiti cha enzi cha mbinguni kunathibitisha kwamba dhabihu yake imekubaliwa kwa niaba ya wanadamu. Kifo cha Yesu kiliwanunua watu kwa Mungu kutoka kila kabila, lugha, jamaa na taifa. Ufunuo sura ya 5 fungu la 9. Ellen G. White anaeleza jambo hili kwa namna inayosaidia kufafanua kinachotokea katika Ufunuo sura ya 5. Mbingu yote ilikuwa ikimsubiri Mwokozi ili kumkaribisha katika kumbi za mbinguni. Alipopaa yeye aliongoza njia, na kundi la mateka waliokombolewa kwa ufufuo wake wakamfuata. Jeshi la mbinguni kwa sauti za shangwe, sifa na nyimbo za mbinguni walihudhuria msafara wa furaha. Hapo ndipo palipo na enzi na kulizunguka upinde wa ahadi. Wapo makerubi na maserafi, viongozi wa majeshi ya malaika, wana wa Mungu, wawakilishi wa ulimwengu usioanguka wamekusanyika. Baraza la mbinguni mbele ya ambalo Lusifa alikuwa amemshtaki Mungu na mwana wake, wawakilishi wa viumbe wasio na dhambi ambao shetani alidhani angeweka utawala wake juu yao, Wote wapo ili kumkaribisha mkombozi. Wamejaa shauku ya kusherehekea ushindi wake na kumtukuza mfalme wao, lakini yeye anawanyoshea mkono warudi nyuma. Si sasa bado, hawezi kwa wakati wa kupokea taji ya utukufu na joho la kifalme. Anaingia katika uwepo wa Baba yake, anaonyesha kichwa chake kilichojeruhiwa, ubavu uliopigwa mkuki, miguu iliyojeruhiwa. Anainua mikono yake yenye alama za misumari, anaonyesha alama za ushindi wake, anamwasilisha kwa Mungu gavila la mgando, wale waliofufuliwa pamoja naye kama wawakilishi wa kundi kubwa litakalotoka makaburini katika kuja kwake kwa pili. Anamkaribia Baba ambaye hufurahia juu ya mwenye dhambi mmoja atubuye, anayeshangilia juu ya mmoja kwa kuimba. Kabla ya misingi ya dunia kuwekwa, Baba na Mwana walishirikiana katika agano la kumkomboa mwanadamu iwapo angeangushwa na Shetani. Walishikana mikono kwa kiapo cha dhati kwamba Kristo atakuwa mdhamini wa jamii ya wanadamu. Agano hilo Kristo amelitimiza. Sauti ya Mungu inasikika ikitangaza kwamba haki imeridhishwa, Shetani ameshindwa. Wale wa Kristo wanaotaabika na kupambana duniani wamekubaliwa katika mpendwa. Mikono ya Baba inamkumbatia mwana wake na neno linatolewa na malaika wote wa Mungu na wamsujudie. Waebrania sura ya 1 fungu la 6. Kwa furaha isiyoelezeka watawala na enzi na mamlaka wanakiri ukuu wa mkuu wa uzima. Jeshi la malaika linajiinamisha mbele yake na sauti za shangwe zinajaza kumbi zote za mbinguni. Mwana kondoo aliyechinjwa anastahili kupata nguvu na utajiri na hekima na uweza na heshima na utukufu na baraka. Ufunuo sura ya 5 fungu la 12. Nyimbo za ushindi zinachanganyika na mziki wa vinubi vya malaika mpaka mbingu yote inaonekana kufurika kwa furaha na sifa. Upendo umeshinda, kilichopotea kimepatikana. Mbingu inatingishika kwa sauti kuu zinazotangaza baraka na heshima na utukufu na uweza viwe kwake aketie juu ya kiti cha enzi na mwana kondoo hata milele na milele. Ufunuo sura ya 5 fungu la 13. Katika Ufunuo sura ya 5, Kristo amewekwa rasmi katika huduma yake ya kifalme na ukuhani katika hekalu la mbinguni. Kwa kulipokea gombo, anachukua hatima ya wanadamu wote mikononi mwake. Uwezo wake wa kuzivunja mihuri na kulifungua gombo unampa haki ya kuufikisha mpango wa wokovu katika utimilifu wake. Gombo hilo lina masharti na ahadi za Mungu kwa watu wake. Linaelekeza kwenye tumaini pekee la watu wa Mungu kwamba Bwana wao anaketi juu ya enzi ya ulimwengu. Yeye atakuwa daima pamoja nao, kuwategemeza na kuwalinda mpaka atakaporudi tena na kuwachukua nyumbani. Tukio la Pentekoste, kuwekwa kwa Kristo kwenye kiti cha enzi cha mbinguni kulitokea wakati wa Pentekoste. Matendo sura ya 2 fungu la 32 na 36. Wakati wa kuwekwa kwake mkono wa kuume wa Baba, Yesu akawa mtawala halali wa dunia. Roho Mtakatifu alishuka juu ya wanafunzi ili kutimiza ahadi ambayo Yesu aliwapa. Yohana sura ya 14 fungu la 16 mpaka fungu la 18. Ufunuo sura ya 5 fungu la 6 unatamka kuhusu roho saba waliotumwa katika dunia yote. Roho saba ni ishara ya ukamilifu wa kazi ya Roho Mtakatifu ulimwenguni. Saba ni namba ya ukamilifu. Wakati katika sehemu za awali za kitabu hiki, Roho Mtakatifu huwa daima mbele ya kiti cha enzi. Tazama Ufunuo sura ya 1 fungu la 4, Ufunuo sura ya 4 fungu la 5. Katika sura ya 5 anatumwa duniani. Kutumwa kwa Roho Mtakatifu kunahusiana na kutawazwa kwa Kristo katika huduma yake baada ya Kalvari. Ellen G. White anasema, Kristo alipopita ndani ya malango ya mbinguni alitawazwa katikati ya kusujudiwa na malaika. Mara tu sherehe hii ilipokamilishwa, Roho Mtakatifu alishuka juu ya wanafunzi kwa wingi. Mvua ya Pentekoste ilikuwa ni mawasiliano ya mbingu kwamba kutawazwa kwa mkombozi kumekamilishwa. Kwa kadri ya ahadi yake, alikuwa ametumwa Roho Mtakatifu kutoka mbinguni kwa wafuasi wake kama alama kwamba yeye kama kuhani na mfalme alikuwa amepokea mamlaka yote mbinguni na duniani, na alikuwa ndiye mpakwa mafuta juu ya watu wake. Kutumwa kwa Roho Mtakatifu kwa uhusiano na kutukuzwa kwa Kristo kwenye kiti cha enzi cha mbinguni ni jambo lenye umuhimu mkubwa. Kulingana na Yohana sura ya 7 fungu la 39, Roho Mtakatifu hakuwa bado ametolewa kwa kuwa Yesu hakuwa bado ametukuzwa. Hata hivyo, katika mahubiri yake ya Pentekoste, Petro alieleza kwamba kuja kwa Roho Mtakatifu duniani kulikuwa ni matokeo ya kutukuzwa kwa Kristo katika kiti cha enzi cha mkono wa kuume wa Mungu. Matendo ya Mitume sura ya 2 fungu la 32 mpaka 36. Hivyo basi, kuja kwa Roho Mtakatifu katika Pentekoste Kulikuwa ni ujumbe wa mbinguni kwamba Yesu alikuwa ameonekana mbele ya Baba na kwamba dhabihu yake ilikuwa imekubaliwa kwa ajili ya wanadamu. Baada ya hapo alitawazwa katika huduma yake baada ya Kalvari kama mfalme na kuhani wetu. Yeye sasa ndiye mpatanishi wetu katika patakatifu pa mbinguni, na kupitia kwake sisi wanadamu tuliopotoka tunapata njia ya kumfikia Mungu. Kwa kuwa Kristo ametukuzwa kwenye kiti cha enzi cha ulimwengu na kutawazwa katika huduma yake baada ya Kalvari, kazi ya Roho Mtakatifu haina mipaka katika kutumia ushindi wa kifo cha Kristo katika maisha ya wanadamu na kutangaza ufalme wa Mungu duniani kote. Pentekoste inaashiria mwanzo wa kuenezwa kwa Injili ulimwenguni. Kwa tangazo la Injili, Kristo anaupanua ufalme wake kwa kushinda mioyo ya wanadamu. Kwa wale wanaoitikia Injili, neema ya Mungu ipo tayari. Kwa wale wanaoikataa Injili, kuna matokeo. Hii ndiyo inayoandaa msingi wa ufunguzi wa mihuri saba inayochorwa katika Ufunuo sura ya 6. Mpendwa msikilizaji, niendelee kukualika kuendelea kufuatana nami katika maelezo ya kitabu cha Ufunuo sura ya 6, ambayo tutaendelea kufafanuliwa na kujua nini kilichopo katika kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo ni kwa ajili ya wakati tulio nao, ni wakati huu tunaoishi. Tunapaswa kukitambua, maana hata hivyo sio uficho, ni kitabu ambacho kimefunuliwa. Mungu aendelee kukubariki na Mungu aendelee kukujaza Roho wake Mtakatifu. Na zaidi ya yote, Yesu anaendelea kukuita katika kanisa lake la kweli, kanisa linalotunza amri 10 za Mungu, kanisa lisilokubaliana na ubadilishaji wa Sabato yake takatifu uliofanywa na kanisa kafili, kanisa la Roman Katoliki, kanisa ambalo lina ushuhuda wa Yesu na linatangaza kurudi kwa Yesu, likiutangaza ujumbe wa malaika watatu. Kanisa la Waadventista wa Sabato. Liendee hilo. Ikiwa umebatizwa ubatizo wa kunyunyiziwa maji, huo si ubatizo wa kweli, maana huo ni ubatizo wa kishetani wa dini za Babeli za kikafiri za zamani. Na hivyo unapaswa kubatizwa kwa ubatizo wa maji mengi kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.